Wanahabari, tumekutana hapa pamoja na mambo mengine, lakini baadhi yenu walitaka nitoe ufafanuzi kufuatia baadhi ya vyombo vya habari kuandika taarifa kuwa kuna mwananchi mmoja aliuawa akiwa mikononi mwa jeshi la polisi ambaye anaitwa Yahaya Bakari. Ni kweli kwamba tukio hilo liliripotiwa katika kituo cha polisi, na kwa sasa hivi kwa kuwa kuna madai kwamba jeshi la polisi limehusika, tumefungua jalada la uchunguzi. Tutashirikiana na madaktari bingwa pale hospitali ya rufaa Bugando kujua chanzo cha kifo hicho ni nini, na itakapobainika kwamba kimetokana na mkono wa mtu yoyote ile, iwe kujichukulia sheria mkononi au mtu mwingine yote amesababisha kifo hicho, basi hatua kali za kisheria zitachukuliwa kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Kwa sasa hivi tuache kwanza polisi ambao wanachunguza tukio hilo wakamilishe taarifa ya uchunguzi wa tukio hilo. Asante sana. Cha usalama barabarani mkoa wa Mwanza, magari haya mapya mawili kwa ajili ya makusudio ambayo umeelezea, ambayo ni kufanya doria za barabarani, lakini vile vile kuhakikisha kwamba askari wanasambazwa katika maeneo mbalimbali katika mkoa wetu wa Mwanza. Kama walivyosema, haya ni magari yenye thamani kubwa na baraza limeona ipo hoja na haja ya kufanya hivyo kwa sasa. Kwa hiyo ni kuahidi kwamba magari haya mawili yatatumika kwa makusudio yaliyokusudiwa na baraza hili, kwamba hasa hasa yatoe huduma bora katika mkoa huu wa Mwanza, especially katika nyanja ya usalama barabarani. Na mimi nikuambie na kuahidi kwamba kikosi hiki tutazidi kukiimarisha ili mwisho wa siku barabara zetu katika mkoa wetu ziendelee kuwa salama. Sasa hivi tumeona kuna wimbi la ajali katika mikoa mbalimbali nchini kwetu, lakini Mwanza tumebaki kuwa salama, tunamshukuru Mungu, lakini tunawashukuru vile vile watendaji, tunakushukuru wewe mwenyekiti kwa miongozo ambayo umetupatia. Jeshi letu umelifanya sasa lizidi kuimarika kwa kupewa zana na vifaa vya kisasa zaidi.